Leo 7 Media mdogo wangu. Sio na wasiwasi. Eh? Nenda kapumzike. Nilimpa iPhone baada ya wiki nikamkuta na Tecno. Nilichoka. Nikasema haya maisha haya, uwekezaji inabidi uwe na macho. Konkara. Bonge moja la comedian kutoka Mbeya. Hey, Rayvanny, nadhani unaona. Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Shindano linalofuata hapa leo tunashindanisha kati ya Ndaro na Leonardo. Kuna muda wakaja eti Baleva sisi tusishindane, nikasema nachukua zawadi. Si amshindani. Milioni 10 nachukua dakika kwenye akaunti ya 7 Media, maisha mengine yaendelee, au sio? Lakini kiuhalisia Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Show inayofuata sisi tutakuwa tunafanya hivi, tunatafuta vijana wawili ambao wana talent, watu waje waone wakichuana hapa. Sio mashindano ya ngumi, sio vurugu, sio nini, ila ni kuonesha vipaji.
Wewe basi unajua ukifeli form 4 demu wako ukifaulu nao ni riski kwamba atakutana na mwenye akili. Kwa mfano mimi siwezi kusoma kufeli ilikuwa lazima. Chooni kuna majini. Ukiingia choo cha mwisho mchana saa 6 harufu ya wali.
Ajiliwa kuanzia leo 7 Media mdogo wangu. Sio na wasiwasi. Eh? Nenda kapumzike. Nilimpa iPhone baada ya wiki nikamkuta na Tecno. Nilichoka. Nikasema haya maisha haya, uwekezaji inabidi uwe na macho. Konkara. Bonge moja la comedian kutoka Mbeya. Hey, Rayvanny, nadhani unaona. Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Shindano linalofuata hapa leo tunashindanisha kati ya Ndaro na Leonardo. Kuna muda wakaja eti Baleva sisi tusishindane, nikasema nachukua zawadi. Si amshindani. Milioni 10 nachukua dakika kwenye akaunti ya 7 Media, maisha mengine yaendelee, au sio? Lakini kiuhalisia Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Show inayofuata sisi tutakuwa tunafanya hivi, tunatafuta vijana wawili ambao wana talent, watu waje waone wakichuana hapa. Sio mashindano ya ngumi, sio vurugu, sio nini, ila ni kuonesha vipaji.
Wewe basi unajua ukifeli form 4 demu wako ukifaulu nao ni riski kwamba atakutana na mwenye akili. Kwa mfano mimi siwezi kusoma kufeli ilikuwa lazima. Chooni kuna majini. Ukiingia choo cha mwisho mchana saa 6 harufu ya wali.